Welcome to Bishop David Kamau.
The truth shall set you free.
Hi, welcome to Bishop David Kamau channel. You shall know the truth, and the truth will set you free. Welcome.
Waganga wako na abarogi abaragori wako bado wanaenda kwa wachawi na kwa waganga, wanaenda kwa wa diviners na fortune tellers. Hiyo ni Kiingereza, na Kikuyu arogi na aragori, na kwa Kisii abarogi abaragori. Tuachane na hizo. Watu wengi wako kanisani lakini bado wanaenda wapi? Wanaenda huko. Na leo nataka tujifunze ili tutoke kwa hizo mambo na tuachane na hizo mambo. Praise God. Tuachane na mambo ya uchawi na uganga. Watu wengi wameokolewa na wako kanisani lakini bado wamejishikilia, wanaenda kutafuta huduma kwa wachawi na kwa waganga. Ile ndio tunaita diviners and fortune tellers. Na ama Kisii tumeambiwa abarogi aba na abaragori. Abarogi. Abarogi abaragori. Abarogi abaragori. Na arogi na aragori. Wachawi na waganga. Praise God. Watu wengi wako hivyo. Na leo nimekuja ili tujifunze na tuone kulingana na neno la Mungu. Mungu amekataa kuendanga kwa diviners na fortune tellers, kwa hawa wachawi na waganga. Na siku hizi watu wajiiti wachawi na waganga, wanajiita tu watu wa Mungu, wanajiita wanabii, wanajiita watumishi, na hata kuna siku inaitwa ya huduma. Kuna siku unaenda unaambiwa kanisani uende huduma. Hiyo huduma mingi inaendanga kufanywa uganga na uchawi, ndio uambiwe ile biashara yako haiendelei vizuri, nani alikuroga? Ile watoto wako wanaanza kupunguza grade yao kwa shule, ni nani anawaendea? Hiyo ndio huduma nyingi ile inafanywa. Hebu tupunguze tena hiyo kitu kidogo hii. Ukweli. Hello. Sababu tusiposema ukweli watu wengi watapotea. Na sisi kama vile kama mimi nimewekwa niwe nafundisha ama natoa neno la Mungu kama mwangaza na kukanya na kufundisha, hiyo Biblia inasema nisipofanya hivyo hiyo damu iko juu yangu. Sababu watu wengi wanapotea, lakini nimeambiwa vile nitawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno la Mungu mambo ya nyakati, mambo ya nyakati, Deuteronomy, kumbukumbu ya Torati, kumbukumbu ya Torati. Kwa Kikuyu ni ile inaitwa gucokerithia maathani. Kumbukumbu ya Torati. Kisii wanasemaje? Kumbukumbu ya Torati. Ile kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy. Kumbukumbu ya Torati. Hapo kumbukumbu ya Torati 18 mstari kuanzia mstari wa 10. Hapo ndio nataka tuone kwanza Mungu amekataa kwenda kwa wachawi na waganga.
Ngapi?
18 kwanza 10. Kwenda kwa wachawi na waganga Mungu amekataa. Halo. Ndio kama wewe ni mtu wa kanisa, wewe ni mtu umeokoka na bado unaendanga kwa wachawi na waganga, ujue hiyo ni dhambi. Na kuangalia nyota, kutafsiri manyota, stars, ili ujue mambo yako vile iko. Hiyo ndio kuraguria. Kuganga. Kuanzia hapo Kumbukumbu ya Torati 18 kwanza hapo mstari wa 10 tuone vile neno la Mungu nasema. Asionekane kwako mtu ampitishiaye mwanawe na binti yake kati ya moto. Kitu ya kwanza, usikuwe na ile tabia ya kusacrifice kijana wako ama msichana wako, sababu hizo ndio kazi zinafanywa kwa wachawi na waganga na Freemason na devil worshippers, Illuminati. Hizo ndio unaambiwa usacrifice watoto wako. Usianze kusacrifice watoto wako. Na imeenda siku hizi hata watu wana sacrifice hata wazazi. Wanaitishwa wazazi wao kwa shetani, wana sacrifice. Na umeambiwa asionekane Kwako mtu ampitishiaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamae bao. Kutazama bao ni kupiga ramli. Kutazama guikia bugu. Kwa Kikuyu guikia bugu. Ile unaenda unarushiwa mbao hivi ndio mambo yako ijulikane. Kiswahili ni kigumu. Wala mtu atazamae nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Hii ni nini ngumu? Kiswahili ni ngumu. Hii Kiswahili ni ngumu sana. Taheo ya Gikuyu thomeyo. Na wikire mugambo.
Oh, sawa, kama unataka ebu.
Gucokerithia Maathani 18 mũhari wa 10. Thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ, ona kana mwarĩ, kana ũkũragũria, ũkũragũra, kana ũkũragũria, ũkũragũra kana ũkũragũria, kana mũndũ wa nyoni, kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ, kana mũrogi. Nasikia hiyo Kikuyu inasema vizuri, sio kama ile tulisoma. Ama mjaona tofauti? Nĩ tũraiguana?
Rekei gũtikanoneke mũndũ thĩinĩ wanyu ũkũruta igongona rĩa gũcina mũriũ kana mwarĩ, kana ũkũragũra, kana ũkũrogana, kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ, kana mũndũ mũgo,
Haya, kana mũndũ mũgo. Gĩthome 11 kana mũthingi wa ithitũ.
kana mũrogi wa ithitũ, kana mũndũ ũrĩ na maroho ma kũragũra, kana mũrogi, kana mũndũ ũkaragũra na maroho ma andũ akuũ. Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩonagwo arĩ magigi nĩ Jehova. Na nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ macio marĩ magigi, nĩkĩo Jehova Ngai wanyu ekũrutũrũra ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yanyu.
Yanyu. Good. Hebu tuendelee kusoma. Kana mũthingi wa ithitũ, kana mũhoi ngoma ũhoro, kana mũhoi ngoma ũho, kana mũndũ mũgo, ona kana mũndũ ũkũragũrĩra ngoma. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩonagwo nĩ Jehova ena thahu, na tondũ wa mathahu macio nĩkĩo Jehova Ngai waku aingataga ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yaku. Werĩ, hapo kuna maana sana. Werĩ, tuĩria mũndũ mwagĩrĩru kũna kũna, tuĩka mũndũ mwagĩrĩru kũna kũna harĩ Jehova Ngai waku, nĩ gũkorwo. Okay, tuache hivyo. So hapo nilikuwa nataka tuone Mungu amekataa hiyo mambo ya kwenda kwa wachawi na kwenda kwa waganga na kwenda kwa wale wanaobashiri. Bashiri ni kwenda kuuliza mtu, naona kesho yangu iko aje, kazi yangu iko aje, ni nani ananiroga, ni nani ananirushia magonjwa, ni nani ananirushia boma yangu kuharibika, ni nani ananirushia kifo kwa familia yetu, ni nani? Hiyo mambo Mungu amekataa, sababu hawa ndio wanaitwa diviners. Unajua hiyo nini kizungu watu wanasema diviner, hamuelewi ni nini. Diviner ni muroga, ni muraguri, ni muganga, ni mchawi, ni mũndũ mugo ule ana tuchunguza mambo. Praise God. Mungu amekataa. Ukiendelea hapo utasikia utaambiwa tafuta ushauri kwa Mungu kupitia kwa nabii wake wa kweli. Sababu Mungu huwa ananena kupitia wanabii wake wa kweli. Lakini wale siku hizi ambao ni wachawi na waganga hawasemi ama waandiki kibao pale mchawi na mganga, wanasema ni nabii, wanasema ni mtumishi wa Mungu. Hata wakiweka nyumba yao ya uchawi na ya uganga wanaita kanisa, hawaiti ni nyumba ya uchawi, wanasema ni kanisa. Lakini ile mambo inafanyiwa huko ni mambo ya uganga, ni mambo ya kuuziwa ithito. Umesikia hiyo ithito?
Ni irisi.
Ilisi.
Hiyo irisi sasa unauziwa kwa njia ya kuambiwa ni mafuta, unaambiwa ni anointing, unaambiwa ni maji, unaambiwa sijui ni mchanga. Hello?
Hello.
Praise God.
Amen.
Wacha niwaambie kitu. Kama sasa ninaona watu wana advertise kwa TV. Mungu ametuahidi vizuri sana. Kama wewe ukikaa vizuri vile Mungu anatakanga, atabariki pahali wewe utakuwa. Hello?
Hello.
Sasa wewe unaambiwa beba mchanga, mchanga iende ibarikiwe. Kama wewe umelaaniwa, hiyo mchanga itatoa laana. Kwani Mungu alituambiaje kitabu cha Mwanzo? Mchanga haikuwa na shida mbeleni. Ilipata shida saa ile mtu alifanya dhambi. Na hapo ndio Adamu akaambiwaje? Mchanga imefanya nini? Imelaaniwa. Na wakati tunaamini Yesu Kristo, wewe ukishabarikiwa, Mungu anasema utabarikiwa na uzao wako na mahali utakuwa.
Amen.
Deuteronomy 28 inatuambiaje? Ukisikia neno la Mungu na kutii, utabarikiwa mjini, utabarikiwa ushago.
Eh.
Hello?
Hello.
Haitajalisha pahali uko. Sasa watu wanadanganywa. Chukua mchanga yako, enda tafuta fare ama Uber ama Duthi, uende Ruda, uende Muthaiga, uende Kareni, uende Muthangari, chukua hiyo mchanga, kuja nikuombee, nikuconnect na hiyo mchanga na utapata plot uko. Uongo ya shetani. Hiyo ni uongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uongo wa shetani. Hata wale wanaitwa ati kujeni mkutano, mkuje na mchanga uombewe. Kama umelaaniwa, hata uende sijui Amerika, utarudi hapa na deportation. Utarudishwa na serikali ya huko. Hata unaweza shuka kwa ndege uambiwe hautaingia popote, rudi kwa ndege, urudi kwenu.
Na wale wako kwa Kristo wameondolewa laana na damu ya Yesu.
Yes. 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 Kama umelaaniwa hakuna pahali utapata furaha. Kaini alilaaniwa na aliambiwaje? Utazunguka dunia yote bila amani. Hello?
Hello.
Sababu hata kama Mungu alikuwa ametengeneza dunia maridadi, si Mungu alisema ameumba kila kitu imekuwa maridadi na akaona kila kitu ni mzuri, matunda ni mzuri, miti ni mzuri, wanyama ni wazuri, lakini kwa Kaini ililaaniwa. Kwa hivyo alizunguka, hakuna kitu mzuri alipata. Na wewe kama umelaaniwa, hakuna hata uombewe mchanga, hata uombewe biashara, hata mchawi alale kwa biashara yako akiroga, hakuna baraka utapata. Baraka haikuti mtu. Baraka inakuwa ndani ya mtu. Haleluya.
Amen.
Joseph alibarikiwa akiwa nchi ya ugeni. Misri kulikuwa mji wa wachawi na waganga, na kulikuwa wanaamini miungu ya manyoka na mashetani. Unajua kirauni ya Egypt ilikuanga ni nyoka. Mfalme alikuwa, hata askari walikuwa wanavaa kirauni hapa ni nyoka, ni kuwamaanisha wanaabudu manyoka na masanamu. Lakini Josefu alibarikiwa akiwa hiyo nchi ya manyoka, nchi ya masanamu, maana baraka ilikuwa ndani yake.
Yeah.
Bwana asifiwe. Hata alipowekwa jela, si hiyo baraka ilimfuata, ilimtoa huko. Hata alipowekwa kwa bibi wa Potifa, si Mungu alimuokoa kwa hiyo usinifu, hiyo dhambi ya huyo bibi. Si Mungu alimuokoa, sababu baraka ilikuwa ndani yake. Hata alipowekwa jela, Mungu alikuwa na yeye. Hata alipotoka hapo mbele ya mfalme, baraka ilikuwa inamfuata na akapewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuambiwa na wadivaina na wachawi ati vile sasa utafanyiwa, utapatiwa hiyo irisi. Na niwaambie irisi siku hizi sio hiyo irisi unafikiria ile ya kufunga kwa nini, kwa kiuno ama kufunga jegeke. Unajua ilikuwa sanamu, tunajua ni hizo za kufunga hivyo. Siku hizi irisi imebadilishwa njia, na hiyo ni mpango ya shetani. Unawekewa maji ya kiuchawi na kiuganga, unabebeshwa, unaweka kwa nyumba, unaenda unaambiwa unamwaga mwaga. Bwana yako kama ni mlevi, enda weka kwa maji unapomuosha, peleka bathroom, mwekee hiyo, ataleta pesa yote kwako. Hiyo ni uchawi.
Eh, ukweli.
Hiyo ni uganga.
Eh.
Kwani mnataka tuibatize tuite nini? Hiyo ni uganga. Jambo yoyote ambayo sio kuomba unaomba katika kuamini Kristo Yesu ni uganga. Praise God.
Amen.
Ukichukua masuruali ya wanaume mkipeleka ati iwekwe, ifanywe nini, ifanywe nini. Wewe mjui ile mambo inafanyiwa na ni kanisa inafanyiwa hivyo.
Eh.
Watu wametoka kwa wale wanaita waganga, wameingiza hiyo mambo kanisa.
Kanisani.
Hello?
Hello.
Si waganga wa zamani walikuwa wana nini? Wanapaka watu hiyo mavitu kwa mwili. Kwani siku hizi makanisa mingi watu wanafanyiwa aje? Si unaenda unaambiwa toa manguo yote, unapakwa hiyo mavitu. Hiyo si uganga? Uganga.
Halo? Mafuta ingine ya kishetani. Unapakwa, unajazwa na roho ya usherati. Unajazwa na roho ya tamaa ya mambo ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametukataza. Hiyo Deuteronomy 18 kwanza 10 tumesikia. Mungu alituambia kama Waisraeli watu wanaamini Mungu, msifuate mambo ya waganga, ya wachawi, ya warogi wanaofanya mambo ya kuangalia nyota, kufanya mambo yoyote. Fuateni Mungu kupitia kwa nabii wake, nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone mfano wa mtu mmoja aliyekuwa wa Mungu lakini alienda akadanganyaliliwa, akaingizwa kwa hiyo maneno bila sio mapenzi ya Mungu, lakini aliingia na Mungu alimuachilia. Aliitwa Sauli, mfalme Sauli. Sauli tunajua ni mfalme wa kwanza wa Israeli, na kuna kitu watu wengi wanasemanga ati Sauli ati hakuwa amechaguliwa na Mungu, alichaguliwa na watu. Hiyo ni upotofu. Sauli alichaguliwa na Mungu. Praise God. Wakati Waisraeli walisema wanataka mfalme, Mungu ndiye alituma nabii wake Samueli, akaambia Samueli, enda kwa mji unichagulie kijana ambaye nimemchagua akuwe nani? Mfalme. Haleluya. Na alikuwa mtu mzuri sana. Alipoingia alibomoa nini zote za wachawi, na akasema ameweka marufuku ya kusipatikane mganga na mchawi katika nchi ya Israeli. Pigieni Sauli makofi. Haleluya. Na hiyo kitu ndio inakuanga ngumu hata kwa nchi, hata kwa wale wanachaguliwa. Ukianza kuguza mambo ya wachawi inakuwa ngumu sana, sababu wanakupiga. Wanasema na hautachaguliwa. Ukianza kupiga watu walevi, mambo ya pombe, ati nitafunga vilabu, nitakataza pombe, watakuinukia, wanapeana pesa ndio usichaguliwe. Halo? Kwani Mututho alifanywaje? Ule Mututho alikuwa anapigana na pombe. Sivyo ndio walifanyiwa? Aliposema tuweke sheria ya pombe na masaa, si watu wengi walishikana? Hata wale wanapenda pombe sana na wale wanatengeneza pombe na wale wanauza pombe, si walitoa mapesa sana? Alikuwa anachaguliwa Naivasha. Walitoa pesa ndio huyo mtu asiingie. Na hivyo ndio inakuanga. Na mwenye akisema hatutakubalia sheria ya LGBTQ, hatutakubalia wachawi katika nchi ya Kenya, hatutakubalia wanaume waoe wanaume wengine, utainukiwa. Na kama wewe ni kiongozi, watatoa pesa ili wewe usifanye nini? Usichaguliwe. Halo. Hivyo Sauli ndiye alikuwa mfalme wa kwanza, na maana ni Mungu alimchagua na alikuwa anapenda Mungu. Alikuja akatoa sheria, akasema juu wakati huo kabla yeye aingie hakukuwa mfalme, kulikuwa watu wanaitwa waamuzi. Mnajua waamuzi? Mnaweza kumbuka muamuzi mmoja? Mutirereri kwa Kikuyu. Ni wengi kina Samsoni. Halo? Msomange Biblia ndio mnaelewa maneno. Kabla ya mfalme kukuwa mfalme, hata Samueli mwenyewe alikuwa muamuzi. Kulikuwa kina Gideoni, kulikuwa kina Debora, kulikuwa kina Samsoni, kulikuwa kina Jefitha. Hawa wote ni wa judges. Ndio Mungu alikuwa anawainua Waisraeli wakipigwa na waadui, Mungu anainua mtu mmoja, sio mfalme, anainua mmoja anawasaidia. Halo? Halo? Joseph, halo? Bwana Yesu asifiwe. Sauli wakati alikuwa anachaguliwa hakukuwa mfalme, kulikuwa judges. Mungu alikuwa anainua judges, anainua Gideoni, anamsaidia, anashikilia Waisraeli. Anainua Jefitha, anasaidia. Sasa lakini bado watu walikuwa wanaabudu masanamu. Alikuwa anaabudu nini? Masanamu, na ndio Mungu alikuwa anawaachilia kwa maadui. Sasa wakati Mungu alichagua Sauli, Sauli alikuja akaweka sheria na akasema amekataza hiyo mambo ya watu kufanya uganga. Najua watu wanajua tu mabaya ya Sauli. Sauli alikuwa mtu wa Mungu na alikuwa amechaguliwa na Mungu, na sio watu walitaka kumchagua. Mungu mwenyewe ndiye alimchagua bila watu kujua. Akatuma nabii wake Samueli, akamwambia enda unichagulie nani? Sauli, mfalme wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa nchi ya Israeli. Praise God. Na alipokuwa ameingia sasa ufalme, ndiye akatoa hiyo sheria. Hata kuna viongozi wengine wanaingianga kwa nchi, wanatoa sheria zingine, watu wanawainukia. Juu ameguza, inaitwa live wire. Ameguza waya ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ukiingilia wale watu wanauzanga madawa ya kulevya, wale watu wanauza mabangi, unajua wanakuanga na pesa mingi. Ndio unakutanga wamechangana, wanaanza kuinuka. Wanakuletea Lakini uzuri ni kwamba ukiwa ni Mungu amekutuma, anakupeanga nguvu. Bwana asifiwe. Atakupea nguvu na kitu inaitwa neema. Neema inapeanga mtu uwezo na kuvumilia. Hata ukitusiwa, wewe unacheka tu. Hata ukichoka, usikii kuchoka, ni neema. Ni kama vile tulikuwa tunaenda ile safari, vile unaona tunaenda hata tutarudi. Juu kuna ile neema inatianga mtu mo. Sauli alipochaguliwa alitoa sheria, akasema nisipate mtu yeyote anafanya uchawi na uganga, tuabudu Mungu sisi wote. Praise God. Nataka tuone vile alienda na alibadilika. Na hivyo ndio watu wengi wa Mungu, unaokoka, unasema mimi nimewacha mambo ya shetani yote, nimekubali Yesu. Nimewacha shetani. Hata unaambiwa ukiombea unasema, sema nyuma yangu, Yesu Kristo nimekukubali. Nimekubali. Na shetani nimekuacha. Na mizigo yako yote. Nitafuata Yesu maishani yangu yote. Hivyo ndio tunasemanga. Hata Sauli alisema hivyo, alikubali, nimechaguliwa na Mungu, nitakaa mapenzi ya Mungu. Anaambiwa Sauli, utakuwa unatii Mungu. Ukiambiwa uue watu wa Amaleki, wale adui wa Mungu utawaua. Wote nitamaliza, wote wote. Kimosa ile Mungu, mtu anaokoka ama amekaa nyumba ya Mungu inakuanga hivyo. Lakini inafikanga pahali unabadilika. Na ndio hivyo nataka tusibadilike. Ambia mwenzako usibadilike. Usiwache Mungu uende kwa wachawi. Halo. Kwa maana Sauli alibadilika, akaanza kwenda kwa wale alikuwa ametoa sheria wauawe, tena akaanza kwenda kwao. Hivyo ndio maisha inakuanga, Joseph. Na ni kwa nini? Sababu maisha sangine inaendanga, mteremko inabadilika, inakuwa mlima. Inakuwa mambo inaanza kuwa ni ngumu. Halo, unaanza kutafuta msaada kwa njia nyingine. Nataka tuone huyo mfalme anaitwa Sauli vile alibadilika. Samueli wa kwanza, kitabu ya Samueli wa kwanza 28. Samueli wa kwanza 28. First Samuel chapter 28 is from verse 3. Tuone huyo mfalme aliitwa Sauli vile alibadilika. Kwanza mstari wa 3 tutasoma. Samueli wa kwanza 28 kwanza mstari wa 3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Halo? Nataka tupelekane. Nataka tupelekane. Halo? Ndiye Mungu alikuwa anatumia nabii, akiwa nabii wa nchi ya Israeli. Na yeye ndiye alikuwa anaambia Samueli vile Mungu anataka, watu wote vile Mungu anataka, watu kanisa vile Mungu anataka. Samueli ndiye alikuwa anatumiwa na Mungu. Lakini ilifika pahali akafa. Halo? Na wakati katika nchi wanabii wa Mungu wamefariki kiroho. Halo? Ama watu wamewaacha wanabii wa Mungu, wanakaa wanaona kama wanabii wa Mungu ni kama wanaona kama wamekufa, yani hawaheshimu, hawataki kusikiza nabii wa Mungu. Hapo ndio shida inapatikana. Maana wakati Samueli alikufa, na yeye ndiye alikuwa anatumika kuongelesha Sauli, alipokufa shida ikaingia.
Unasema 29? 20?
28 verse 3. First Samuel 28 verse 3. Twende verse 4. Verse 3 jaisha. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Hello? Si umeona? Si niwaambia Sauli alipoingia, manga sijui mambo ni matatu, sijui mtu atahama, sijui. Alikuwa amewaua kabisa na upanga. Akisikia mtu ni mchawi anafanya nini? Akisikia mtu ako na roho ya uganga na tumana askari anauliwa. Haikuwa kitu ya nini? Ya mchezo. Alikuwa amewaondoa hao wenye pepo na watambuzi na wachawi, alikuwa amewaondoa katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi wa Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Halo? Nataka tuone. Sauli ameingia mfalme, amemaliza wachawi na waganga na watambuzi na wenye pepo wote. Kwa hivyo amewacha nchi ikiwa na Mungu na nabii tu wa Mungu. Na Samueli ndiye alikuwa nabii.
Wa Mungu. Na hao wengine Sauli amefanya nini? Sasa venye amewamaliza, Samueli amekufa. Usichanganyikiwe na Samueli na Sauli. Halo? Samueli na Sauli. Nani amekufa? Nione kama tuko pamoja.
Sauli.
Samueli amekufa. Nabii wa Mungu amekufa. Na wamemuombeleza na wamefanya nini? Wamemzika huko kwao Rama. Halo? Kwani nimeona tuko pamoja. So, alipokufa Samueli, sasa Sauli amebaki, yeye mwenyewe hakuwa anajua Mungu vizuri. Maana alikuwa anategemea na Samueli. Na Samueli amefanya nini? Sasa hapa vita imekuja. Vita imekuja na Wafilisti wamekuja wengi pahali inaitwa Gilboa. Wakati Sauli mfalme aliona hawa wanajeshi, aliogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Hivyo ndivyo maisha yetu inakuanga. Halo? Tunampenda Mungu, lakini matatizo saa nyingine inakuja, mambo inakuja, inatuzingira, tunaanza kuogopa. Tukiogopa badala ya kwenda kwa Mungu na nabii wa Mungu ameondoka, tunaanza sasa kutafuta msaada. Wacha uone vile Sauli alienda. Mstari wa ngapi? Nani tulikuwa na yeye? Good. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Halo? Unajua kwa nini Bwana hakumjibu? Tutaona. Wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Halo? Hapa ndio sasa kanisa la Mungu liko. Ili Sauli aende kuomba Mungu, alimuomba Mungu hakumjibu. Hakumjibu wala hakumjibu kwa nini? Kwa ndoto na kwa nabii na kwa Urimu.
Nabii.
Urimu sitaelezea saa hii, lakini tushike, hakumjibu kwa ndoto, hakumjibu kwa sauti, hakumjibu kwa manabii. Mstari wa 7 ndio mambo iko. Basi Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuulizia kwake. Hebu kumbuka, Sauli alipoingia amemaliza wachawi na waganga na wenye pepo wote. Amewamaliza. Hivyo ndio tunasemanga, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Nimekataa shetani na kazi yake yote. Sitarudi kwa wachawi. Sitarudi kwa wachawi, kwa waganga. Halo?
Halo.
Nimewachana na mambo ya shetani.
Ya shetani.
Hivyo ndio Sauli alikuwa. Lakini wakati shida ilikuja, vile alikuwa ametoka kwa njia za Mungu. Nataka tukumbuke kwa nini Mungu alikataa Sauli. Mnakumbuka kwa nini alimkataa? Mnajua kwa nini? Hatutasoma hiyo, lakini nitawakumbusha, mtakumbuka. Kuna siku Mungu alituma Sauli akamalize watu. Unakumbuka?
Oh, nĩ gũtigia indo iria cia
Umekumbuka sasa? Akaambiwa amalize nini?
ni zote akabakisha zingine akaficha.
Aliambiwa amalize nini? Nataka kusikia. Auwe nini?
Andũ othe na mbũri na ng'ombe.
Ehe. Good. Auwe wanaume, wanawake, watoto, ng'ombe, kile kitu kilicho uhai.
Na mbũri na mbũri.
Amalize yo. Alienda akabakisha. Alibakisha nini? Nione kama mtapata mtihani.
Kabuti.
Hiyo ni nani alichukua kabuti? Ni Akani alichukua kabuti. Alibakisha nini?
Mwanani wa mbũri na ng'ombe.
Na hiyo najua wote mtaanguka.
Hi, ate
Hiyo nyote mtaanguka. Alibakisha nini? Watoto, shosho anasema watoto. Alibakisha tena nini? Wanawake. Haya, nani mwingine alibakisha nini? Wanaume. Haya, kwa hivyo wanawake na wanaume na watoto hawakuuawa. Tena nini alibakisha?
mbũri na ng'ombe.
Mburi na ng'ombe hakumaliza. Haya, Nyambura ni nini hakumaliza? Halo, tuwe wasomi wa Biblia tafadhali. Na niliwaambia mtaanguka wote. Kitu ya kwanza alibakisha mfalme. Halo? Alibakisha mfalme wa Wafilisti aliitwa Agagi. Sio Wafilisti wa Amaleki, aliitwa Agagi. Alimbakisha kwa sababu ya heshima. Watu wengi wakiokoka hawatakangi kuharibu urafiki wa watu wenye heshima. Wanataka bado kubakisha heshima. Na hata kama mtu ni malaya, hata kama mtu ni mwizi, juu anakupea pesa, hautaki kumchukia, huyo unambakisha kwa roho ya mfalme Samueli alibakisha, Sauli alibakisha Agagi mfalme. Kitu kingine alibakisha, hakubakisha hawa mnasema wanawake alimaliza, wanaume alimaliza, watoto alimaliza, Mang'ombe na mbuzi alimaliza, lakini kuna ile nini inaitwa mafahari, makondoo ile manono ile, hiyo alibakisha. Na unajua ni nini vile alibakisha? Aliambiwa na wazee,
Si hizo hizo alisema atatoa dhabihu nazo, sio mbuzi na ng'ombe.
sio zote, alichagua zile mnono mnono.
Eh, lakini si ni kondoo.
Lakini sio kondoo. Kondoo zote alimaliza, hata ng'ombe. Alichagua tu katika kondoo zile mnono. Unajua kuna zile ciĩtagwo cia gũtuĩrwo cia gĩcegũ, zile za kunenepa zile. Hizo ndio alibakisha. Akaambiwa na wazee, tubakishe hii tutolee Mungu. Hapo ndipo walikosana na Mungu. Na ndio unaona sio Mungu asikiangi maombi, lakini saa ile alienda kuomba, lakini Sauli alipoulizia kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Hiyo ndio sababu Mungu hakumjibu nani? Sauli. Sababu alikuwa amekosana na Mungu. Juu wakati alikuwa ameambiwa amalize vitu, hakumaliza. Kitu ya kwanza alimaliza, alibakisha mfalme, alafu akabakisha wale wakondoo ile mno. Ndio unaona Mungu sasa amemua. Na hivyo ndivyo watu siku hizi wako. Wako kanisani, wako hata wengine ni wachungaji, wengine mabishopu, wengine maaposto, wengine waimbaji, wengine intercessor, lakini wameenda wamekosana na Mungu kwa sababu kuna dhambi walikataa kuondoa katika maisha yao. Halo? Hapo mjashika. Sauli alikuwa mtu wa Mungu, alipendwa na Mungu. Mungu alimtumia kumaliza hata wachawi na waganga wote. Lakini ilifika pahali kuna siku aliambiwa na Mungu amalize kila kitu, alienda akabaki. Ndio nimesema hivi, kanisani tuko hivyo. Kuna watu wamependa Mungu, waliokoka. Na nimesema wengine ni wachungaji, wa pastor, wa bishop, wa apostle, nini, wa elder wa kanisa, nini, watu wa praise and worship, viongozi wa uimbaji, intercessor, wanaongea hata na lugha sana, hata wakiongea na lugha watu wote watanyamaza, lakini wamebakisha dhambi katika maisha yao. Wengine wamebakisha umaraya ndani yao. Halo? Wengine wamebakisha uchawi na uganga ndani yao. Praise God. Hapo ndipo Sauli walikosana na Mungu. Saa hii kuna wasauli wengi kanisani wameitwa na Mungu, wengine ni wachungaji, wahubiri wameitwa na Mungu, lakini Mungu alipowaambia maliza kila kitu chafu, wamebakisha vitu. Wengine wamebakisha kimila ya kuabudu mambo ya kimila chafu ya kifamilia, kwenda kuabudu waliokufa. Halo? Mungu saa hii wakimuita anaziba masikio. Katika Isaya 59 mstari wa kwanza inasemaje? Mungu, mkono wangu sio mlemavu nikose kuwasikia. Hata kuna wimbo ya Kikuyu wanaimbanga hivyo. Macho yangu sio kipofu nikose kuwaona. Masikio yangu sio kiziwi nisiwasikie. Lakini dhambi zenyu ndio zimefanya nisifanye nini? Siwasaidie. Na ndio unaona Sauli hapa adui wamemzingira, amejaribu kuomba, hakuna sauti ya Mungu hata kwa ndoto, hata kwa manabii, hata kwa nani, hakuna. Ndipo Sauli akaenda akatumana atafutiwe msaada kwa nani? Exactly, good. Haya, tuko mstari wa 7 tumeendelea. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko ENIDORI. Wale watu wanakuanga na mambo ya diviner, sio roho wa Mungu, ni pepo. Lakini bado hizo pepo zinawasaidia kutambua. Utaenda kuulizia kwake juu ako na pepo ya kishetani ya utambuzi, itakuambia maneno.
Maneno.
So wale watu wakamwambia, basi Sauli, mstari wa 8, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, halo. Hivyo ndivyo watu wengi wanafanya, watu wa Mungu. Wapasta wengi na wachungaji wengi wanajibadilisha. Halo.
Halo.
Hawezi tembea na mavazi kama ya pasta, kama hii niko nayo hivi, ama ya manguo ile ya uchungaji. Atavaa vingine na ataenda kwa wachawi, anaenda kwa waganga. Na sana sana waendi mchana, unaenda usikie alienda wapi? Anaenda usiku, saa ile watu hawamuoni. Ataenda Saturday usiku, atafute manguvu ya kuja kutumika Jumapili. Na ataenda kusema mimi ni pastor.
Ataenda hata akiwa amebadilisha manguo. Hata kama ni mzee ako na miaka yake atajifanya kijana kijana, atajifanya tu kama atavalisha tu manguo tu ili anajigeu.
Anajige.
Sauli alijigeuza asikuwe mfalme, sababu wale watu wa nchi walijua Sauli mfalme atakangi wachawi na atakangi waganga. Halo? Kwa hivyo hata hawa hawataenda kusema tukutendere saa Bwana asifiwe ati nimeokoka. Si wachawi watajua wewe hutaki mambo ya uchawi? Halo? Lakini siku hizi watu hawana haya. Kama jana kuna mzee tumekutana na yeye akaniambia nataka ukuje nikupeleke tutoe mbuzi ile ya kafara ile ya Wakikuyu, hata ndio upate nguvu ya uchungaji.
Mwathani.
Jana hii, kwani ni siku gani? Jana. Na ni mtu najua ni mtu amekaa wokovu kwa nyumba ya Mungu miaka mingi. Na sasa ananiambia sasa nataka ukuje na wewe nikuonyeshe njia ingine nilijua, twende tutoe mbuzi. Tutoe mbuzi. Mimi sasa ndio nitakuhubiria, nitakuonyesha vile mambo inafanyangwa au ndio upate nguvu ya kutumikia. Akaniambia juu siku hizi watu wa siku hizi ile shida wako nayo sio ya kutatuliwa na Biblia na kanisa, ni ya kutatuliwa kienye.
Kienyeji.
Nikamwambia hiyo mambo acha niende nifanye nini? Lakini niliona ndani yake ako na pepo. Si huyu mwanamke ako na pepo? Ako na pepo ya uganga na uchambuzi. Sio roho wa Mungu, lakini ni pepo. Usiende kuona mtu anarukaruka na kwambia, "Hey, roho ananiambia, roho ananiambia." Sio roho wa Mungu, ni roho wa kishetani, ni pepo inamtumikia na itamwambia na itamjulisha mambo yako. Na wewe ukiambiwa mambo yako unasema, "Hey, kwani huyu ni mtu wa Mungu?" Mtu wa Mungu nini?
Hakuna.
Biblia inasema 1 Corinthians 9 kwamba shetani anaweza jibadilisha akuwe malaika wa nuru. Joseph, ukiona malaika pale wa nuru, si atakwambia chochote juu ni malaika. Na siku hizi hawa wachawi wengi waganga, hata siku hizi ukitaka kujua vizuri wanakwambia malaika ananionyesha, malaika ananijulisha. Sio malaika wa Mungu. Mkumbuke katika Revelation 12 mbinguni kulikuwa na vita. Mambo ingine mjuange, kulikuwa na vita mbinguni. Na kulipokuwa vita, shetani aligawa malaika. Vile unaonanga serikali inapinduliwanga. Shetani alijaribu kupindua serikali ya Mungu na alichukua maaskari wengine mbinguni. Maaskari ni malaika. Aligawa, aliweza kugawa nini? Malaika kama wanajeshi aligawa. Na sijui kama mnaweza shika hiyo hesabu. Tuseme sasa hii ni vitu tatu. Tukuseme vitu tatu. Vitu tatu. Alichukua 1/3. Kama watu ni watatu, aliweza kuchukua mmoja. Kama watu ni 30, alichukua 10. Na malaika wanakuanga mia ngapi? Unajua malaika wanakuanga mia ngapi?
Hapana.
Malaika hawahesabiki. Wanakuanga mamilioni na mamilioni. Sasa hebu piga hesabu, shetani alileta vita, alichukua 1/3. Kama hapa tuko 30, 10 waende. Kwa hiyo mamilioni mamilioni hiyo, shetani ilichukua 1/3. Ni karibu nusu. Na hawa aliwaleta huku duniani. Usicheze na huyo adui. Aliwachukua na ndio anawatumianga. Na malaika anaweza fanya mambo yoyote. Kile malaika hana ni uhai. Na ndio unasikia usiogope mtu isipokuwa Mungu mwenye anaweza kukuua uhai. Maana shetani anaweza hata shetani anaweza kukuletea kifo, anaweza kukuletea maajali, anaweza kukuletea umaskini. Si aliletea nani?
Ayubu.
Ayubu hiyo mambo yote. Lakini Mungu kile shetani hawezi, Mungu ndiye mwenye uhai. Halo?
Halo.
Nataka kusemaje? Malaika hawa huyo wachawi na waganga watafanya mambo, ataitisha moto, atafanya miujiza. Si Yesu anasema siku ya mwisho watakuja wakitumia jina ya Yesu ati tunafanya miujiza. Watafanya miujiza. Wapasta wachawi watafanya miujiza, na wewe utasema ni Mungu na sio Mungu. Halo. Na ndio sasa wakati nani Sauli alipoenda, alienda kwa mama mchawi, akona pepo. Hapo ndio nilikuwa nataka tushike. Pepo huwa inafanya kazi, unafikiria ni Mungu, ni roho wa Mungu. Hata kufanya dhiomi, hii kuongea kwa lugha, wataongea. Halo.
Halo.
Hata kutabiri. Kale vile uliona huko tunatabiri huko nini?
Pale tulikuwa. Atatabiri shetani. Na hivyo huyu mwanamke akawa na pepo ya utambuzi ni kujua mambo vile nini mambo iko. Tumefika wapi Esther 8? Yule mwanamke akamwambia, tulisema Sauli akajibadilisha,
Akabadilisha manguo.
Akabadilisha manguo akaenda usiku, si ndio? Huko unawaona tu na washaenda Endori. Sijui uliza mwingine, wewe umeenda Endori? Amekwambiaje? Joseph hujauliza Caleb. Oh, umeuliza Edward. Muulize kama ameenda Endori. Margaret tori ucio withi waku, wewe ni uthiite Endori. Watu wengi wako kanisani lakini wameenda Endori. Usiku wamebadilisha mavazi. Wamevaa hata manini huku usiku usoni wasijulikane. Hata unaweza kutana naye labda avae mask na macho nne na kikofia. Mnakutana tu na ujue. Sasa hiyo anaenda Endori. Na ni usiku, hataki kwenda mchana. Maundu ma mehia uria wa Njoroge witũ matiĩkagwo mũthenya. Mendete gũthiĩ ũtukũ na kwĩgarũra. Ona ngorwo nĩ mũtumia wa Ngirũndi ndangĩoha gĩtambaya kĩa Ngirũndi. Hapana, hata kama alikuwa nayo, alikuwa na mkutano nayo, ataenda afunike ingine asijulikane. Halo? Ako na wivu tu atafunika. Halo? Hata kama ni wa Mother Union, hata kama ni Mother Council, hata yeye yenyu sijui mnaitanga aje. Yote atafunika. Hawezi enda na hiyo. Si mchawi atamuona, atamjua. Wanajibadilisha. Si hata kama sio mchawi, si hata rafiki yake watamuona akienda Endori. Na akienda Endori si mtu atajua anaenda kwa wachawi. Sasa atajibadilisha. Halo? Na wanaenda usiku bila kujulikana. Hata mwanamke mwingine anaweza enda hata bwana yake hatajua. Juu atampanga tu, atamwambia sijui tunaenda kwa anti yetu, sijui tunaenda wapi. Na sasa hiyo anaenda wapi? Endori. Kutafuta wachawi na waganga. Yes. Na Sauli alienda hivyo. Nataka tuone pahali Mungu alikosania na Sauli na vile watu wa Mungu wanaendanga kama michezo mchezo tu wanajikuta wamefanya nini? Sasa Sauli, ujue ni yeye alisema aliua wachawi wote na nini. Na hiyo mwanamke aliogopa. Basi mwanamke akamwambiaje? Ni 8. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyo wakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Bado mwanamke hajajua huyu ni nani? Ni Sauli. Anamwambia vile mfalme, kama saa hii Kenya sasa tuseme ni president nani? Ruto. Anamwambia, unajua vile Ruto ametoa amri wachawi wauawe, waganga, kama ule pastor wa Mombasa ule anasemanga wachawi wakufe. Si anasemanga Ezekiel, si anasemanga wachawi wakufe. Hiyo ni Biblia, lakini sio vizuri tena kwenda kuwaua juu hujapewa ruhusa ya kufanya nini? Ya kuua. Lakini Biblia inasema wasiishi. Halo? Lakini wewe usichukue nafasi ya shetani ya kwenda ukiua, maana kazi ya shetani ni kuua, kuharibu na kuiba. Usichukue nafasi ya shetani kwenda ukiua watu. Ombea hawa watu wabadilike. Kwa hivyo akamwambia, tuseme sasa, unajua Ruto vile ametoa sheria, wachawi wauawe, unataka kuniweka kitanzi ni uawe. Naye Sauli akamwambia, akamwapia, kuapa ni kuapa, kuhita, akamwapia kwa Bwana, akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yeyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Halo? Hawa wachawi na waganga wako na nguvu ya kuita maroho ya waliokufa. Wanaita maroho waliokufa. Kwa hivyo akamuuliza, nikuitie nani? Akasema Samueli. Hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona miungu, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, Ni mzee anazuka naye amefunika vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akashuhudia. Halo? Kwa hivyo mwanamke si aliweza kuita hiyo roho ya nani? Wachawi na waganga na hao watambuzi wako na pepo wanawezanga kuitisha mizimu ama wale watu walikufa. Hebu sikia vile Samueli atasema. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata ukanipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu amenificha, ameniacha kunijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Halo? Ndio unaona Samueli anasema, kwa nini unakuja kunisumbua? Sababu watu wakikufa, wakifariki, wanataka walale. Hata mama yako ama guka yako vile alikufa, anataka alale, angoje siku ambayo atakuja kufanya nini? Kufufuliwa. Biblia inasema ukifa umepumzika na haujui chochote, haufikirii, hausikii, hauongei. Halo? Kwa hivyo kile kinakujanga ukiitishiwa ni mapepo ya watu, sio huyo guka wako anakuja. Maana mtu akifa hana akili. Biblia inasema mtu akifa hana akili, afikiri na ajui chochote. Lakini kuna pepo shetani ambayo inajifanya huyo mtu, inakuja inakuongelesha. Hata inaweza kuja kwa ndoto usiku nakwambia ni mimi shosho yenu, ni mimi sister yako. Huyo sio yeye, ni mashetani pa mapepo inajifanya yeye. Maana papepo haina mwili, inaitangwa familiar spirit. Familia inajifanya, inajifananisha. Halo? Samueli akasema, kwa nini umeniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Halo? Ndio nilisema kama Mungu amekuacha, kama Mungu wewe umekosea Mungu, hata uende kwa wachawi, hata uende kwa waganga, hata uitishe wa maroho ya waliokufa, hata uitishe wale wakikuu wanasema ngomi, wale watu walikufa maroho yao uitishe, haitakusaidia chochote. Kama Mungu amekuacha, amekuwa adui yako, hakuna mwingine atakusaidia. Kile utafanya ni kurudi kwa Mungu. Utafute pahali ulipoteza njia kwa Mungu, rudi kwa. Ukiitisha ngomi, wale wa roho watu wamekufa, hawatakusaidia chochote. Kile watafanya, maana ni maroho ya shetani inawatumia, watakuletea confusion na watakuonyesha kuingia kwa dhambi, kwa dhambi, kwa dhambi, upoteane na Mungu. Lakini kama unataka msaada, tafuta kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakuja. Samueli akamwambia, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Watu wa Mungu wamekuwa adui wa Bwana. Hata wapasta wengi wamekuwa adui wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Wameasi Mungu, wamekosea Mungu, wamefanya umaraya, wamefanya wizi, wamefanya ukonimani, wamefanya uchawi, uganga, wamekosana na nani? Mungu amekuwa adui yao. Sasa ndio unaona kama Sauli wanaenda sasa kutafuta msaada kwa waliokufa. Na ndio wanaenda kuchinjia mashetani kwa kaburi. Ndio wanaenda kutolea sadaka, na uliambiwa usitolee watoto wako, usitoe watoto wako kwa moto, usitoe sadaka watoto wako. Siku hizi unasikia hata wazazi wanasema, kijana yangu leta mbuzi nikutolee kwa miungu, nikutolee sadaka ndio nikusacrifice. Halo? Mnanyamazaje kama hamjui hiyo mambo? Iko. Iko. Ati sasa unatolea, umesacrifice huyo mtoto wako kwa ngomi. Umemtoa sacrifice kwa sababu kwa njia ya mbuzi na damu. Ati umemsacrifice, umemtega kwa waliokufa ndio abarikiwe. Kubarikiwa nini? Hiyo ni laana. Maana umempatia covenant na miungu, mapepo waliokufa. Halo? Na ndio Samueli anamwambia, hata ukiwa Mungu amekuwa adui yako, mimi nitakusaidia na nini? Ukiwa adui ya Mungu, wa roho waliokufa. Samueli alikuwa amekufa na alikuwa nabii mkubwa, lakini alimwambia, mimi ukiwa adui ya Mungu, mimi sina usaida yoyote. Sita kitu nitaku. Sasa watu wamewacha Mungu, wameenda kutafuta kwa waliokufa. Na Biblia inasema waliokufa hawakuna kitu watakusaidia. Maana ukiwa adui ya Mungu, hakuna popote utapata msaada. Hebu sikia. Hebu siendelee usikie.
Halo? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kati ya Waamaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Waisraeli. Hebu turuke kidogo twende pale mstari wa 20. Mara Sauli akaanguka chini kifudifudi. Mnajua kifudifudi? Chini kabisa. Chini kabisa. Akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Si ni usiku alienda? Alianza fasting jana asubuhi. Alianza fasting ya asubuhi. Hata kwa wachawi wana fast. Akaanza fasting, akashinda hivyo usiku yote hakukula. Sasa amepata habari imemshtua, ameanguka chini. Kuna jambo nataka tuone hapa. Vile mtu anajisikizanga na mashetani polepole. Kwa hiyo Samueli wala hakuwa na nguvu. Ndipo yule mwanamke akamwendea Sauli akamwambia ya kuwa yeye ametaabika sana, akamwambia. Akamuona ya kuwa yeye ametaabika sana, akamwambia, angalia, mjakazi wako ameisikiliza sauti yako, nami nimeutia uhai wangu mkononi mwangu, nami nimeyasikiliza maneno yako uliyoniambia. Sasa hapa mchawi anatafuta maelewano na Sauli, anataka wapate nini? Maelewano. Na hapo ndipo watu wanaenda kwa wachawi na waganga wakifikiria tu ni kitu rahisi, ati nitaenda alafu nitoke. Lakini naye mganga ni mchawi na mchawi ni mwerevu, atajua vile atakuunganisha covenant wewe bila kujua. Unaona mwanamke anambembeleza, anamwambia, si mimi ulipokuja uliniambia vile nitakufanyia, mimi nimekufanyia, na mimi sasa nataka nikusihi ufanye na wewe usikie maneno yangu vile nakwambia. Basi sasa tafadhali wewe uisikilize sauti ya mjakazi wako. Si mimi nilikusikiliza, na wewe sasa unisikilize, nikakuandalie mkate kidogo, mkate kidogo ukale, ili upate nguvu utakapokwenda zako. Lakini yeye shetani, niliwaambia siku nyingine, shetani anajua siri ya kukula pamoja. Kukula pamoja. Na ndio Biblia inasema chunga sana hata kukula na watu wengine wenye mambo company mbaya, maana utajiingiza kwa company yao bila kujua. Kuna covenant katika kukulanisha pamoja. Na ndio unaonanga tunakulanga meza ya Bwana pamoja juu tuko covenant kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia usiende ukikula kula kila pahali, maana katika kula kuna makubaliano. Lakini yeye alikataa. Kitu ya kwanza, mara ya kwanza Sauli amekataa. Si hata yeye alijua ni mbaya kukula kwa wachawi, alikataa. Akasema, mimi sitaki kula, ila watumishi wake pamoja na yule mwanamke wakamlazimisha, naye akasikiliza sauti yao. Basi akaamka hapo chini. Sikia, utakuta hata mambo ya kitanda. Akaamka hapo chini, akaketi juu ya kitanda.
Ya kitanda.
Halo, kwa kitanda.
Halo.
Halo, uone mambo vile imeenda.
Halo.
Sasa wametoka sitting, wako bedroom. Naye yule mwanamke alikuwa na ndama aliyenona nyumbani, akafanya haraka akamchinjia, akatoa na unga, akaukanda, akafanya mkate wa mofa kwa unga huo. Kisha akamwandalia Sauli na watumishi wake, wakala. Ndipo wakaondoka wakaenda zao usiku ule. Mama mchawi alibembeleza Sauli. Sauli mwenye alikuwa ameua wachawi, ameua waganga, akambembeleza mpaka akakula chapo na nyama.
Yes.
Halo.
Halo.
Na vile alikula hivyo wakapata covenant na nani? Wakati umekula kwa adui yako, tayari mumemaliza uadui na tayari amempa huyo mama mamlaka juu amekuja amemwambia hakuna kitu kibaya kitakupa. Ikiwa Ruto amesema wachawi hataki mambo ya uchawi na wachawi wauawe, alafu aende atafute kwa uchawi, sio wachawi wamepata nguvu? Na sasa ile wamekulanisha manyama na machapo pamoja, sio covenant? Na kwanza saa hiyo wamekalia kitanda. Unajua kitanda iko na maneno yake. Halo? Hapo ndipo Sauli alijiingiza kwa mambo ya uchawi. Muoyo naturanie nawe tene ona ĩni mũtigecirie Jehova ndaiguaga kana ndangĩhota kũmũteithia. Nĩ inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩta ũkanjigua ningĩ ũndeithagie. O Baba we ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona. Saulu nigetha acarie, ili Sauli atafute njia na ajue pahali kunaitwa Endori kuna mchawi na mganga, ni kwa sababu Mungu alikuwa amemficha sauti yake. Alimficha sauti yake kwa nini? Sauli alikuwa ametoka kwa njia za Mungu. Wale Wakristo unaona wanaenda Endori kutafuta wachawi na waganga ni sababu wametoka katika njia za Mungu. Mungu hanenei watu ambao wametoka kwa njia zake. Hawezi kukuletea ndoto ya sauti yake kama wewe umejishikanisha na wadhambi. Haleluya. Na ndio unaona wanaenda huduma kuulizia Mungu anasemaje. Hawaendi kwa manabii, sababu nabii, kuna nabii moja, kuna mfalme mmoja alienda kuuliza nabii. Nabii alimwambia Mungu anasema wewe umeamua kutumikia miungu ya sanamu. Si uende kwa hiyo miungu ya sanamu ikujibu. Kwa nini unaulizia kwa Mungu na uliwacha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwacha Mungu usiende kuulizia maneno kwake. Halo?
Halo.
Na ndio unaona Sauli hakuna sauti ya Mungu ilikuja kwake, ila kwa ndoto, ila kwa nabii. Na ndio unaona wachungaji wengi hawasikizi sauti ya Mungu. Hawasikizi kutoka kwa nabii wa Mungu, sababu waliacha Mungu kitambo. Sasa pahali wataongeleshwa ni Endori, kwa wachawi na waganga. Waende watafute kwa nguvu za watu waliokufa. Wakienda kufanya, kuchukua, kununua maji na mafuta na mawilizi ili wakuje waendelee kuganga nayo, wakisema ni Mungu anatumikia. Tujichunge watu wa Mungu. Tusiwache Mungu alafu tuende tutafute usaidizi kwa wachawi na waganga. Watu wengi, Sauli alipoenda pale, kwani aliwacha kuwa mfalme? Si aliendelea kuwa mfalme? Na watu si aliendelea kutumikia watu. Hata watumishi wengi wa Mungu wameacha Mungu na wameenda Endori kwa wachawi na waganga, na bado wanaendelea kwa kanisa. Wanaendelea kutumikia Mungu. Na wewe unafikiria wanasikia sauti ya Mungu, kumbe wanasikia sauti kutoka Endori kwa wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nasema, wacha kuambiwa na watu mkachinjie mashetani, ati mkaulizie kwa waliokufa. Wakikuwa wanasema ni tuthie tukarongorie ngomi cia mababa maitu uria ciroiga. Hiyo ni uchawi na uganga na ni kuunganishwa na mashetani. Na ndio nasemanga Wakikuyu kuna lugha wanatumianga ati ngoma iturikagio ni guthinjirwo. Na kwa nini tena ati unafurahisha mashetani ukichinjia? Mugicithia guciturikia niki? Na no inyuĩ mũratwĩra tũgũitũrĩkagio nĩ gwĩka atĩa? Na no mũratwĩra tũgathĩnjĩre ngomi. Hello? Kwenda kaburini sio kwenda kwa Mungu. Wakati Yesu alikufa, alienda siku tatu kwa ngomi. Alienda kwa ngomi kuwahubiria ili wawachane na dhambi zenye walikufa nazo, wakubali Yesu. Hakukaa huko na hakuenda kusikiza wao, alienda kuwahubiria. Ama mjui hivyo? Alienda siku tatu wapi? Kaburini kuhubiria wale ngomi walikuwa wamekufa bila kuamini Yesu, wokovu. Ndio mtu asiseme ati sisi wakati Yesu alileta wokovu sisi tulikuwa tushakufa. Na ndio Yesu alipokufa kaburini alienda siku tatu kwa ngomi kwa wale wamekufa kuwahubiria ili wasikuje kupata kikwazo. Halo? Wewe nawe ngomi yenye walikufa wenye dhambi bila usaidizi wowote unaenda kuwatafuta. Si Samueli ameambia Saulu ati mimi ukikuja hapa kuniita nikiwa nimekufa, kama Mungu amekufanya adui yake mimi sitakusaidia. Watu wamefanya Mungu adui yao, wanaenda kutafuta msaada kwa waliokufa. Waliokufa ni miili iliyooza iliyokuliwa na madudu. Sasa kile unaenda kuongea nayo ni mapepo, maroho ya shetani.
Ile inajifanya watu waliokufa. Na ndio umeambiwa wacha kudanganywa, usiende kutafuta msaada kwa waliokufa. Enda kwa Mungu aliye hai akupe uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na kuchinja, wacha kuchinjia shetani. Wacha kuchinjia mapepo na mashetani, kwenda kumwaga sadaka kwa masanamu. Hiyo ni kuabudu sanamu. Haleluya. Mungu alitoa Yesu Kristo awe msaada wetu na awe sadaka moja ya kutosha. Na ndio Biblia katika Waebrania 10 mstari wa 4 inasema damu ya mbuzi na ya kondoo iwezi ondoa dhambi na iwezi ondoa makosa. Maana damu ya Yesu Kristo ndio ilikuja ikamwagwa mara moja msalabani na mara moja ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha kutumikia miungu miwili. Wacha kutumikia wakubwa wawili. Ukichagua ni kutumikia Mungu kanisani, tumikia Mungu, tumikia Kristo. Na uongee damu ya Yesu Kristo peke yake. Na kama unataka kutumikia mashetani, enda uchinje mbuzi, uchinjie mashetani. Wacha kutudanganya ukituambia wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni pasta na bado unatumikia Mungu na bado unatumikia mashetani. Ukitoka kanisani bado unaenda makaburini. Unaenda milimani kutafuta miungu ya milima. Unaenda baharini kutafuta miungu ya bahari. Unaenda kwa mochari na kwa makaburi kutafuta nguvu kwa wale waliokufa. Huwezi tumikia wa Bwana wawili. Utumikie nguvu ya Mungu ama utumikie manguvu ya waliokufa. Halo. Agĩkũyũ maroiga ngomi atĩ wathiĩ kũrongoria ngomi. Haha nĩ maũndũ merĩ. Jesu Kristo akuire na agĩka atĩa? Ngomi ciakuire na itirĩ ciariũka. Itũraga mbĩrĩra. Igũgũteithia nakĩ? Angĩkorwo we ndahotire kwĩriũkia rĩ, we nĩkĩ egũgwĩkĩra? Yesu Kristo peke yake ndiye aliyekufa na alifufuka, na huyo ndiyo Bwana ambaye tunatakiwa kumfuata. Na Yesu akasema yeyote atakayefika kwa Baba ni kwa njia yangu peke yake. Na ti njĩra ya Mariamu kana ya Yusufu kana ya guka wanyu kana ya cũcũ wanyu. Njia ni Yesu Kristo peke yake. Wacha kutudanganya ati wewe umeokoka na uko kanisani, unahubiri uko kanisani na bado unafuata miungu ya sanamu kwenda kutafuta nguvu kwa wale waliokufa. Halo? Mungu haishi huku chini, anaishi mbinguni. Na wewe unatuambia tuache kwenda kwa Mungu mbinguni, turudi tena chini kwa shetani. Biblia inasema Yesu alikufa akateremuka kwa gomi. Na alipoenda kwa gomi, alienda kuwahubiria, alafu akafufuka akaenda mbinguni. Na Yesu pahali ingine anasema wakati utapata shida, inua macho yako kwa Mungu. Wacha kutudanganya tuangalie macho yetu kwa shetani chini. Tunajua huku chini ni kwa shetani. Hata science inasemanga hii dunia ukiingia huku chini kabisa utakuta moto. Na ukienda mbinguni sana, sana utakuta Yerusalemu mpya. Bwana asifiwe.
Amen.
Joseph, tusiwache Mungu kanisani. Tusiende Endori kutafuta wachawi na waganga. Bwana asifiwe. Unasikia sijui wapi, sijui Kisii kuna mchawi yule akona anafanya watu wanakula nyasi. Naonanga kwa TV kwanza watu wa media wanapenda hiyo mambo sana. Wanaweka hata namba ya simu ya huyo mchawi. Watu wanajazana kupiga masimu. Wanapenda huyo mwenye ametumia mtu manyuki. Huyo ndio wanapigia simu sana ndio waende kwake. Wakati watu wa media wanafanya hivyo, wanahubiri uchawi. Ati sijui Mombasa kuna mtu alifanya watu waliiba hardware wamerudisha mabati kwa hardware. Tupatieni hiyo namba tupigie huyo mchawi. Watu wanapenda hivyo. Fuata Kristo. Bwana asifiwe. Fuata Mungu, achana na mambo mingi. Haleluya. Yesu Kristo ndiyo njia, ukweli na uhai. Mungu wetu atubariki, tutosheleke na Mungu. Sema unaenda kufanyiwa deliverance. Hello? Unajua zamani wakati wa Musa kulikuwa sheria zaidi ya 600. Na ukiwa unawacha hiyo sheria, wewe umekuwa mwenye dhambi kwa hizo sheria. Kwa hivyo kama unataka kwenda deliverance kwa sheria moja umekosea moja, utaishi deliverance miaka hiyo. Unafikiri dhambi 600 utamaliza lini deliverance? Kupeleka mambuzi ufanyiwe deliverance ya umaraya, kupeleka mbuzi deliverance ya uongo, deliverance ya uchawi, deliverance ya kuiba. Utafanyiwa wapi? Wakati uliokoka, Yesu alikuja akakuwa mwokozi na mkombozi wako. Na ndio Yesu alisema he is our redeemer, he is our deliverer. Ni mũkũũri witũ. Nĩokire gũtũhonokia na gũtũkũra. Mwathani agocwo. Ngoma ici ingĩ iramera rĩ, iramererera rĩ, nĩ kuonania ndwakũrirwo. No ngoni ũrathiĩ kama unaenda deliverance ni kusema uli backslide, ukatoka kwa Yesu aliye ni mkombozi wako, ukarudi tena kwa kifungo, sasa unataka kwenda deliverance. Sababu kama uliokoka, Yesu alikuokoa akakukomboa. Maana ni mkomboa.
Sasa mumefanya watu wengine ni zaidi ya Yesu. Maana unasema nikienda kwa Pastor Wanjiru, kwa Pastor Hana, kwa Pastor John, anafanyaga deliverance. Yeye ameshinda Yesu. Umemfanya yeye ndiyo Yesu wako. Maana Yesu ndiye mkombozi wa maisha yetu. Na yeye ndiye alikuja kutukomboa vile Mungu alituma Musa mji wa Misri akawakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Waisraeli jangwani walikuwa wanasema watarudi Misri, kama wangerudi huko sasa wangesema tena wanataka mkombo. Lakini wakiwa wana Musa ni mkombozi mwingine nani wanataka? Si walikuwa wamekombolewa? Na wewe unataka deliverance na uko katika safari ya mbinguni umekombolewa na Yesu, ni kama Musa. Sasa unataka tena deliverance, ni kuonyesha ume backslide. Na uta backslide mara ngapi? Ati nataka deliverance ya pesa, deliverance ya roho za kwetu, deliverance ili kwa pali nimeolewa kuko na roho ya kifo, deliverance. Pali nimeoa kuna deliverance, kuna roho ya umalaya. Utakombolewa mara ngapi? Ni kurudisha Yesu msalabani. Kwa sababu Yesu alituokoa mara moja ya kutosha, na damu yake ilituosha dhambi zote na malaana yote kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unashinda ukisema deliverance, deliverance. Wewe ni kuonyeshana haujawahi jua Yesu, haujajua Kristo ambaye ni mkombozi. Na Biblia inasema akikukomboa anakukomboa mara moja na ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tujue Mungu, tuache kushinda tukionyeshwa miungu mingine na makristo mengine. Maana tunaenda kutafuta wachawi na waganga, na wengine wanajiita wapasta, wanajiita watumishi, lakini wanatumia nguvu za giza na wa uchawi na wa uganga. Bwana Yesu asifiwe, atubariki sana, tumjue Mungu na tujue mkombozi mmoja, Yesu Kristo. Amen.
Thank you for watching. God bless you. Don't forget to share, like, subscribe, comment. Bye bye.
Welcome to Bishop David Kamau.
The truth shall set you free.